Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Diva the Boss naye bwana ameamua kuingilia kati mahusiano ya Uchebe na Shilole bwana.
Anatoa neno naye kidogo alichonacho moyoni wakiwafikia kina UCHEBE na SHILOLE, maana imezidi sana, kwa sababu sio yeye tu Diva, sisi pia tunaungana na kina Diva na watu wengine kwamba mimi pia naungana na
Shilole. Ah, wewe sema wewe, mimi siungani. Kwa sababu mimi labda kwa sababu mimi, kwa sababu gani mimi nakataa? Kwa sababu sioni haja ya kuingilia mahusiano ya watu.
Okay.
Kwa sababu wale ni wao na wewe ni wewe. Ah, ndio nyewe mnatokeaga mnaambiwa wewe unaacha kufuatilia mahusiano ya wenzako, unafuatilia mahusiano, unaacha kufuatilia mahusiano yako, unafuatilia mahusiano ya wenzako. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba wale ni wao.
Mahusiano yangu lazima ni haya mambo yaendelee.
Ah, wale ni wao.
Okay.
Unaweza ukakuta kwenye maisha yako, kwenye maisha yao really hawako hivi.
Kwamba wanatuigizia tu kwamba haya yanayoendelea mtandaoni tunayoona kwenye ma interview sio ukweli. Mwisho wa siku nyuma wanakuja
Wao huko wamenyamaziana. Wao wamebaki tu kutupiana vidongo huko ta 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 ta, lakini wakifika kule fresh.
lakini vile watu wanasema kwamba maisha ambayo unaona kwenye mitandao ndo maisha halisi ambayo yanakuwa yanaendelea.
Kwa hiyo unaungana na Diva kutetea kwamba wamalize mgogoro.
Yaishi kwa sababu kila mtu ashapata mtu wake. Kwa tayari sasa, yani kama Diva eti Diva, SHILOLE na mtu wake, UCHEBE na mtu wake, mchezo umeshaisha. Kwa hamna kitu kingine, wacha ile burudani, kila mtu aenjoy na mpenzi wake mpya.
Kwa kama ni Uchebe ampe maneno mazuri mpenzi wake mpya.
Mpenzi wake mpya. Shishi naye na Lomi waburudishane tu fresh yani kabisa, hamna kitu tena kujali huku upande wa pili kasema nini.
Lakini haya mahusiano au mahusiano kuvunjika yamevunjika, lakini sasa yamepata washauri wengi kutokana na maneno ambayo anatupiana.
Sana sana. Yani unajua toka tu kipindi kile tu Shishi ameposti zile picha kaumizwa. Ulikuwa ni ushauri mwanzo mwisho, tukaona hadi akina Zari au kina nani mpaka fikia tu siku pokea simu SHILOLE, mbona imekuaje?
Zari anasema pokea simu Shilole.
Ikafika Zari huyo imetoka pale mpaka mpata mchumba mwingine, si mpenzi mwingine, bado watu wanaendelea wanashauri, wanaendelea mapicha picha kama yote makamera. Kwa ndo hivyo mpaka sasa hivi mambo ni mambo.
Mambo ni mambo. Sasa Diva the Boss bwana amekuja kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba ushauri wangu kama Diva, Uchebe na Shilole both need to move on. Kwamba Uchebe na Shilole bwana, nyie mnatakiwa move on.
Kila mtu
Sasa kwamba imetosha sasa, ibaki story tu, maisha mengine yaendelee.
Okay.
Kila mtu kama kweli ana furaha na mahusiano yake mapya, basi kila mtu afocus huko kwenye mahusiano yake mapya. Maneno ya chokochoko imetosha jamani.
Ifikie pointi tuseme yameisha.
Ya, imetosha jamani.
Kweli kabisa.
Anasema kwamba Shishi tunakupenda mno. Kwa hiyo anaonekana pia Shishi Aga pia anamzungumzia kwenye podcast zake huko.
Okay.
Anasema kwamba kuna 3 episode na zilizobaki ili kuend season 1 ambayo sijui ilikuwa inamhusu Shishi na vitu kama vile.
Ya Shishi. Okay.
So hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba nimesikiliza podcast zako toka juzi Diva, kweli Shilole kwamba imetosha, tumewachoka bwana. Diva, mle umeongea sense sana.
Okay.
Naona hapa Diva the Boss akaja akasema kwamba shukrani sana for the good feedback. Asante sana, napata shukrani. Kwa sasa kwamba kabisa Diva, nimekusoma, hujawahi kukosea. Kunaweza kwamba we mwenyewe ulichukua muda mno kumove kwa Alikiba, sasa unataka watu wafanye nini? Anasema kwamba moving on is not easy, kwamba sio kitu rahisi kama ambavyo nadhani, na muda ukifika then they will move on.
Okay.
Anasema kwamba kama Uchebe eti anajiita shehe fyu chawa wasanii, tumechoka kabisa na vimaneno vyake kam dada hovyo. Kwa sasa kwamba kabisa, kwa nini kila mtu asimove on na mahusiano yake alionayo kama yanampa furaha kweli kweli? Chokochoko kila siku za nini sasa? Ifike mahali wakue bwana.
Haya mambo yaishe.
Unajua hata mimi kama mimi ningekuwa ndo niko na Shishi, ningeambia kama kweli umeamua kuwa na mimi, kwa nini unamuongelea mwanaume aliyepita?
Sometimes unajua inaleta wivu.
Hata yule mwanamke ambaye ni Agnes, mke wa Uchebe, angemwambia Uchebe, sasa kama wewe kweli uko na mimi, kwa nini unamuongelea Shilole?
Okay, mke wa UCHEBE. Kwamba kwa nini kila saa Shilole, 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 Shilole? Kwa nini?
Kwa nini?
Si tupo mimi na wewe? Sasa Shilole anaingiaje hapa?
Shilole anaingiaje?
Kwa maana yake huenda hata huyu pia Agnes anakuta anapenda haya mambo yaendelee kuongelewa. Kwa sababu hata tunamuona Tunamuona hata Romi.
Ili apate kwa maarufu. Romi Uchebe.
Romi anamuongea sana nani? Uchebe, Ustazi Majungu, si nini Naye pia aendelee wana target.
Ili naye apate umaarufu. Kwa kumbe hao watu wawili Wana target zao.
Yaani wenyewe mtu anaingia hapa Ya, mtu anaingia hapa anataka na mimi niwe maarufu, nianze baadaye unakuja kufungua biashara yako unaitangaza kwa sababu ushakuwa na jina.
Hao wapenzi wapya hao.
Kwa watu bana kumove on, mtu anaachana kabisa na mtu wake afu anaendelea na harakati zake zingine, lakini bado
inawezekana wenyewe ndio pia wanachochea maneno, kwa nini usimwambie?
Mwambie tu, wewe mwambie hivi na hivi na hivi, mwambie hivi na hivi. Kwa hiyo haya mambo yaishe.
Mambo yaishe. Kwa sasa kwamba Uchebe na Shilole need to move on. Kwa sasa kwamba enyewe that a pure point Diva. Anasema kwamba cause wanajishusha hata hadhi zao. Anasema kwamba they are lot, wanafaa kila mtu ku update katika mahusiano, katika maisha yao. Anasema kwamba sio vizuri kuanza kutupiana maneno. Kwa sababu kwamba walai umeongea kweli, imetosha bwana, wafanye maisha mengine jamani, kama watoto. Sasa kwamba sasa wewe unamshauri nini wakati kujolewa bado unadanga tu? Sasa kwamba washauri walioko ndoa, kwamba waache washauriane wao walioko ndoa.
Kwenye ndoa. Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Ndoani.
Kwa maana yake Diva the Boss hapaswi kushauri mambo ya ndoa wakati yeye
hajaolewa. Wanataka wanafanyia, wanatukosea heshima ambao hatuna wake, hatuna wake. Na wa madada ambao hawajaolewa, kwamba wenyewe kwa sababu eti wewe huna mke haitaki kunishauri. Mbona mtoto anawashauri baba na mama wakipigana? Wanapiga labda wanataka kuachana na washauri, kwa nini muachane? Kwa nini mfanye kile? Kwa sababu lakini hana mke, hana wala hajaolewa. Kwa hiyo Diva kushauri anaweza kana ushauri mzuri kwa hata mtu ambaye kaoa au kaolewa. Unaona Diva kuta akaelimisha mpaka wenyewe kusema kweli kaongea kitu cha maana sana. Kwa kutoa ushauri sio lazima mtu umeolewa au umeoa. Unaweza kushauri mtu yeyote.
Huyu hapa anasema kwamba hujui ndoa, kaa kwa kutulia bi mkubwa. Hujui ndoa. Kwa sababu kwamba maana aibu washaanza kutoleana kashfa. Ila Shilole akumbuke kuwa yeye na Uchebe walikuwa ni mke na mume na sio mahawara. Hivyo basi wangeheshimiana, mambo ya kitoto aache. Kwa sababu kwamba ache ibaki story. Kwa sababu kwamba mwanangu we naona unataka kufufua makaburi, hebu acha mimi nimsikilize Fally Ipupa. Sema kwamba message yenyewe anasema kwamba kisha ninywe na bia zangu nikalale. Kwa sasa kwamba wakumbuke kuna maisha baada ya hapo jamani, sio kiki hizo. Kwa sasa kwamba safi sana mdogo wangu, umewashauri vizuri sana. Kwa sasa kwamba umekimbia kwa Mnyamwezi, umekonda sasa hivi. Kwa sasa kwamba acheni bwana, waendelee kutambiana, sisi tunafurahi tu kuona wako hivyo hivyo
mtandaoni. Kuna watu wanafurahia, watu kelele kelele zinaendelea, maposti. Of course unajua sometimes Insta inapiga tu inazima. Sasa vitu kama hivi vikiwa havipo, sema da mwa sifa mpoa sana Insta. Kwa mtu anamwadi kulala kwa sababu hakuna kitu kipya. Lakini ukikuta kama Shilole katupa kijembe, huyu naye katupa kijembe, unasema mbona burudani leo.
Wewe mwingine anasema kwamba wewe naye sasa unavyochanganya hiyo lugha hapo chini, una uhakika kabisa Shilole kakuelewa.
Unaandika yai.
Sasa kwamba katika siku umeongea jambo la msingi, basi ni leo. Hongera sana kwako, maana umeongea ujinga mtupu.
Da, watu.
Siku umeongea jambo la msingi ni leo. Hongera sana kwako, maana umeongea ujinga mtupu. Kwa sasa kwamba ushauri mzuri sana baby mama. Kwa sasa kwamba hawa ni mke na mume wa mbinguni na duniani mjue. Kwa sasa kwamba tushishi tushilole, why not? Kwa sasa kwamba Loveness, piga chini kitambi, nyama uzembe na kupunguza uzito. Karibu sana kwenye grupu la mazoezi. Kwa sasa kwamba umeongea fact sana Shopper Diva. Shopper Diva. Kuna sasa kwamba wanatafutiana kiki tu hawa, wana lolote. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.